Nange, nange.
Mzee Kibega, ni mara nyingi tumekuwa tukikuzuia usimsaidie Kilaka, na nikakuamuru muondoe Kilaka katika hiki kijiji, lakini naona bado umetilia pamba masikio.
Aha. Kinachonishangaza mimi ni nyinyi kupambana na kijana mdogo kama Kilaka. Na hii inaonyesha dhahiri uongozi wenu ni mashaka katika hiki kijiji. Mwacheni kijana wa watu apige kazi, azidi kuokoa vizazi vya watu wenye fikra chanya.
Kibega, kwa hiyo umeamua kututusi?
Aha. Mimi wala sijawatusi, ila kwa sababu masikio yenu yamezoea kusikia maovu, hata mkiambiwa mema mtahisi bado mnatukanwa. Aha.
Sasa utachagua kuachana na Kilaka au kuendelea naye.
Nange, nange. Nange, nange. Nange, nange. Nange, nange.
Mtakuja kutuua na presha. Jamani, kuna nini?
Nange, nange.
Vipi? Anakuja?
Nani?
Si yule kipala. Kijana ana roho mbaya sana kama shetani. Anataka kuning'oa mimi kidevu.
Kwani vipi? Sikuelewi, unanichanganya ujue.
Mimi nilimfuata kuzungumza naye asikusumbue kuhusu vimali vyake vile alivyokupa.
Wewe si unasema unamweza wewe, na ukiongea naye atakuelewa. Sasa imekuwaje mbio zote hizo?
Tatizo panga lile, aweza kugeuza bucha yule. Sio mtu mzuri. Lakini ingekuwa bila panga, angesoma namba. Sasa unacheka nini?
Ila mpenzi wangu umenifurahisha. Kumbe unaambia hivyo.
Acha mambo yako hayo. Nenda kaniandae maji ya kuoga na jasho.
Haya.
Kuna tatizo.
Mbona umenileta huku na wakati mimi nimekuja kwako?
Hapana Mima, sijakuleta hapa kwa kupenda. Mzee wa mila ameshajua kama pale nyumbani huwa mnakuja, lakini nilimwongopea kuwa huwa anakuja Mwalimu Kilaka ili kuwanusuru ninyi.
Lakini hauoni kama Mwalimu Kilaka utamuingiza matatizoni?
Nilisema vile kwa sababu Mwalimu Kilaka ni mgeni. Huenda akajua hajui taratibu za kijiji.
Ah, sawa. Nimekuja nisaidie jambo moja. Kama nilivyokuambia kuhusu mume wangu, hatuishi kwa amani tena. Nilikuwa naomba umkubalie ili atimize haja zake kwako.
Nange, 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 nange.
Ruhusu uwezo wako kumsaidia. Ruhusu imani yako. Tumia kitabu. Soma ukurasa wa 3.
Roho ya mti mkuu, mtakatifu wa ardhi hii, fungua njia ya uhai.
Nange, nange.
Sasa nimepata shujaa wa kweli.
Mzee, kwani umepatwa na nini?
Wamekuja. Wanajua wewe ndiye mtu wa mwisho uliosimama imara. Kilaka, hii sio vita tena, bali ni maporomoko. Hatima unayo wewe.
Mima, hapo sasa umevuka mipaka.
Nange.
Yaani mimi nitembee na mmeo? Umetumia akili gani hiyo?
Si kwa matakwa yangu. Nimechoka malumbano ya kila siku. Ugomvi hauishi. Nisaidie.
Sipo tayari. Ukifikiria nipo kwenye changamoto ya kumtafuta mdogo wangu. Sijui hata alipo. Tena niongeze tatizo? Hapana. Siwezi.
Nange, nange.
Leo nitakupa siri kidogo. Hapo awali nilikuwa mtu hatari zaidi yao. Nilikuwa mtu katili sana.
Babu nisamee! Babu nisamee! Babu nisamee! Babu nisamee! Babu nisamee! Babu nisamee! Babu nisamee!
Aha. Nilikuwa mchawi hatari. Nilikuwa siambiliki. Nilikuwa nikisapoti mila potofu bila hofu yoyote. Lakini baada ya kumuua mjukuu wangu, roho yake ilirudi na kunipiga kwa maumivu.
Nange, nange.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa mpinga giza.
Mzee, ina maana kumbe na wewe ulikuwa kama wao?
Ndiyo maana wanakuona wewe unakwenda kugeuka na kuwa mimi wa leo. Hawataki uwepo.
Nange, nange. Nange, nange.
Nisamehe kaka, alikuwa ananiambia kesho niwahi shule, hakuna kinachoendelea. Nisamehe.
Wewe, naona ushajisahau nilikwambia nini.
Ulisema utaning'oa kidevu.
Nange, nange. Nange, nange.
Morning class. Okay, sit down.
Nange, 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 nange.